Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni mara nyingine tena ndugu yenu ninakuleteni maudhui mujarrab na kuleteni dua ya Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Mpendwa mtazamaji, je, unaijua dua hiyo? Dua ambayo aliiomba Nabii Suleiman kumwomba Allah tabaraka wa taala. Alimuomba ufalme na utajiri na Allah subhanahu wa taala hakikatan akampatia vitu hivyo. Dua hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji ni dua mujarabu sana, nasi tunaitumia ili Allah subhanahu wa taala atupe riziki, atupe mali, atupe utajiri kama alivyompatia Nabii Suleiman ibn Daud alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Utaratibu ni hupi? Utaratibu ni huu hapa ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Ukitaka nawe Allah subhanahu wa taala akufungulie milango ya riziki, ukitaka uwe na mali, ukitaka uwe na tajiri, basi tumia dua hii ya Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam kwa njia hii ambayo ninakuelekeza hapa. Kitu cha kwanza kabla hujafanya chochote, swali kwanza rakaa mbili ndugu yangu, swali rakaa mbili sunnatil haja, na baada ya kumaliza mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100. Kisha fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100 pia. Na baada ya hapo soma aya, na aya hii ndiyo dua ya Sayyidina Suleiman alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Aya hii ambayo nitakwenda kukusomea ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ndiyo hiyo hiyo dua ambayo aliitumia, aliomba Nabii Suleiman kumwomba Allah tabaraka wa taala ufalme na utajiri. Aya yenyewe ipo ndani ya surati Sad aya nambari 35 inayosema, baada audhu billahi minashaitani rajim, qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Aya hii ama dua hii utaisoma mara 41, na ukishamaliza kuisoma mara 41 utafuatisha dua ifuatayo. Utasema la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Dua hii utaisoma mara 7 ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Ukishamaliza hapa sasa, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungue milango ya riziki yako, akupe mali, akupe utajiri. Wallahi, basi fanya hivyo limudat 40 yauma, fanya kwa muda wa siku 40, utaona maajabu. Dua hii ndugu yangu ni mujarabu sana, hakuna aliyefanya akatoka patupu. Aya, ukifanya haya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, lazima mambo yako yatakuwa mazuri kwa 100% biidhnillahi tabaraka wa taala. Kinachotakiwa uwe na imani tu basi. Tusisahau kushare ndugu zangu, ili na wengine wapate faida dua mujarabu ya Nabii Suleiman alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.